Hello viewers, I greet you all in the name of God wherever you are according to the time of your location. Habari za asubuhi, habari za mchana, habari za jioni, popote pale ulipo, ninawasaluti. Nawapenda sana. Asanteni sana, asanteni sana. Ni wakati mwingine tena nimekuja hapa kwenu nizungumze na nyinyi machache. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba ninapataje soko, ninaweza kufuga? Yes, kufuga ni kitu kingine na soko kitu kingine. Ninapataje soko? Leo nimekuja kukuonyesha jinsi gani wewe unaweza kupata soko la kuku wako. First of all, kabla ya yote unatakiwa ujue eneo linalokuzunguka wewe. Umezungukwa na watu wa aina gani? Umezungukwa na watu wa aina gani hapo unapoishi au hapo unapofuga, umezungukwa na watu wa aina gani? Lakini la pili, unatakiwa ujue ni aina gani ya kuku watu wanaokuzunguka wanapenda sana kuwatumia kwa chakula, wawe broiler, wawe Sasso, chotara au kroila au wa kienyeji. Unatakiwa ujue eneo lako limekuwa addicted na aina gani ya kuku. Ukishajua eneo lako limekuwa addicted na aina gani ya kuku, utajua ni kuku gani ufuge. Lakini kama haujui ni aina gani ya kuku eneo lako linalokuzunguka wanawapenda, unaweza ukachanganya breed tofauti za kuku ili kuwapata watu wa aina tofauti wa eneo lako. Na obvious, katika eneo lako sio wote wataweza kununua kuku wa kroila, sio wote wataweza kununua kuku wa Sasso, na sio wote wataweza kununua broiler. Kwa hiyo unakuta katika jamii watu wanatofautiana, ile status life, ile status la standard life ya watu inatofautiana. Kwa mfano eneo ninaloishi mimi, watu wanakula sana broiler. Kwa nini wanakula sana broiler? Wanakula sana broiler kulingana na vipato vyao na pia biashara ndogo ndogo. Wengi wanatengeneza chipsi. Kwa hiyo wale ndo wateja wangu wakubwa wa broiler, na wale watu wa klasi ya kawaida kabisa ya maisha yangu mimi ndo wanakula broiler. Lakini wapo ambao wapo above my life, wana maisha juu yangu, wale wanakula Sasso, kwa maana ya kwamba ana uwezo wa kununua kuku shilingi 15,000, ana uwezo wa kununua kuku shilingi 20,000, ana uwezo wa kununua kuku shilingi 30,000. Kwa bahati nzuri sana mimi ninaishi mahali ambapo karibu na kiwanda. Kwa hiyo nina mchanganyiko mkubwa sana wa watu wa status tofauti. Na kwa sababu hiyo nilijifunza watu nilionao na ninaoishi nao ni watu wa status gani. Kwa sababu nilijifunza. Kwa hiyo ninafuga kuku wa aina hizi nne. Ninafuga broiler kwa ajili ya watu wale wa klasi yangu wale wa 10,000 10,000. Ninafuga Sasso. Sasso wakifika miezi miwili nauza 12,000. Wakifika miezi mitatu nauza 15,000. Wakifika miezi minne nauza 20, 25 na kuendelea. Wateja hao wapo kwa sababu nazungukwa na wafanyakazi wa kampuni, lakini kuna watumishi mbalimbali. Kwa hiyo kutokana na hivyo hao wanakuwa soko langu. Lakini nafuga kuku wa kienyeji. Kuna mtu anataka ile kienyeji pure kabisa, hata uuze 20,000 atakuja kununua. Akajua tu ni kweli umdanganyi, unafuga kuku wa kienyeji, atakuja kununua. Kwa hiyo ninafuga kuku wa aina nne: Kiswahili, go away chickens, kienyeji hao. Ninafuga Sasso, lakini pia ninafuga kroila, lakini pia ninafuga broiler. Kwa hiyo nimeangalia eneo langu, nimeangalia jamii yangu, nimeangalia mahitaji. Ndio maana nimefuga hao. Kwa hiyo na wewe lazima uspeculate eneo unaloishi, uangalie watu ulionao. Kama unafikiri eneo unaloishi watu ulionao ni wale ambao wa kipato cha kawaida, anza kufuga broiler ambao utawafuga ndani ya mwezi mmoja na nusu unawauza na wanaisha haraka. Kwa hiyo soko la kwanza ni jamii inayokuzunguka wewe, uisome jamii inayokuzunguka. Lakini soko la pili, pita vibanda vya chipsi, Pita vibanda vya chipsi, angalia wao wanatumia kuku gani katika biashara zao. Wapo wanaotumia kuku wote kienyeji, chotara na broiler. Lakini wapo wale wa broiler tu, hawezi kununua kuku zaidi ya shilingi 10,000. Pita kwenye vibanda, yani kama unataka kufanya biashara usione aibu. Lazima uwe unazunguka, unawazungukia watu, unatafuta masoko. Ndio utafutaji wa masoko huo. Kwa hiyo lazima upite kwa wauza chipsi, una bargain nao. Bwana, mimi nitakufanyia labda 9,500. Anachukua kuku kila siku, kuku 10, kuku 20 kwako wanaisha. Na wale wanaokula majumbani nao wanachukua kuku wako wanaisha. Hilo ndo soko letu la kuku wa broiler. Lakini ukifuga chotara na saso na broiler, utegemee kabisa uweze kupita hata mahotelini. Kama unakaa karibu na mahoteli, unapita mahotelini unajinadi kwamba mimi nina kuku wazuri, na kweli umewalisha vizuri, wana uzito wa kutosha, unawaambia mimi nina kuku wazuri, na wao wanakuamini kwamba una kuku wazuri, wanakuja kuangalia, wakiangalia hivi uzito, wanakuta uzito wa maana, anachukua tenda kwako. Kwa hiyo anaweza akachukua wengi kwa ujumla. Mimi wanakuja watu mpaka wa buffet kwenye masherehe, wanakuja wanachukua chotara. Chotara 200, chotara 150, watu wanachukua. Kwa sababu akija akimshika yule kuku tu kamwambia 15,000, mwenyewe analizika. Na saizi kwenye masherehe watu wengi hawakubaliani na kuku wa broiler. Kwa hiyo ni wewe tu ujipange vizuri. Ukishajipanga vizuri wewe utapata soko bila wasiwasi, utafanikiwa bila wasiwasi. Na kitu kingine, soko jingine, mtandao. Kama una simu ya mkononi, tumia mtandao. Usitumie mtandao wa WhatsApp, usitumie mtandao wa Facebook kuangalia picha za wenzako, kuangalia biashara za wenzako. Tangaza biashara zako huko. Tangaza Instagram, tangaza Facebook, tangaza kote kote, mpaka YouTube tangaza. Lakini pita maofisini, watumishi mbalimbali, pita maofisini waambie nina kuku, nenda na kuku kiasi ulichonacho. Hata watano 10 unapita unawatangazia. Wakiona kuku wako ni bora, wana uzito, watanunua hao kuku. Ukumbuke unapoingia kwenye hili soko lazima ujue kwamba umeingia kwenye ushindani. Unanielewa hapo? Jua umeingia kwenye ushindani. Kama umeingia kwenye ushindani, lazima product yako, karibu kwenye kiti nisubiri kidogo. Lazima ujue product yako iko bora. Wapo wengi wanaofuga. Mimi eneo ninaloishi wanafuga wengi. Lakini kuku wangu kuwashindanisha na wenzangu, kuku wangu lazima wachukue chati. Kwa hiyo ujue kwamba umeingia kwenye soko la ushindani. Zalisha kwa ubora ili upate wateja wa kutosha. Hata mtu akija kuchukua broiler kwako, akamwangalia hivi uzito, halalamikie 10,000 yake. Kwa hiyo lazima wewe ujitangaze. Upo ofisini na wafanyakazi wenzako, waambie jamani, mimi nina kuku wa shilingi 10,000, nina kuku wa shilingi 15,000, nina kuku wa shilingi 25,000, watangazie. Siku nyingine unakuja nao wawili watatu, unawaambia jamani, ofisi nimewaletea kuku leo mle. Wakiona wale kuku kesho wanakuja kununua. Hivyo yani soko unalisaka mwenyewe, yani unalisaka kwa unakuwa na mbinu mbadala za kulisaka soko. Ukishaingiza vifaranga wako, anza kusaka soko. Hata kabla hujaingiza vifaranga wako, uko kwenye plani, angalia soko, soko linalokuzunguka, wanaokuzunguka wale majirani zako lazima wajue kwamba wewe una kuku. Na ukishajua vipato vyao, lazima ufuge kuku kulingana na vipato vyao. Mimi eneo ninaloishi, naishi na watu wa aina yangu, maisha ya kawaida sana. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, lakini ninaishi eneo la kiwanda, kuna wafanyakazi, kuna mabosi. Kwa hiyo nafuga kuku wa aina tofauti kulingana na level ya maisha ya watu ninaoishi nao. Kwa hiyo nafuga kuku wa shilingi 10,000, najua mimi mwenyewe naweza kununua kwa shilingi 10,000, lakini najua jirani yangu anaweza kununua kwa shilingi 10,000. Wale wauza chipsi, vibanda vya chipsi, wale wananunua kuku wa shilingi 10,000 ili kwamba na wao wapate faida, kwa sababu wanaenda kufanya biashara. Lakini ukifuga kuku anayeuzwa 20,000 wakati unaoishi nao ni wa kipato cha chini, utahangaika sana soko. Lazima upite kwenye mahoteli, pita kwenye migahawa. Hata ukipeleka kwa siku kuku watatu umeuza, sio sawa na kukaa nao nyumbani. Lakini tumia mtandao kutangaza biashara yako. Kwa wanaonifahamu wanajua mimi mitandao yangu yote na posti kuku. TikTok na posti kuku, Instagram na posti kuku, Facebook na posti kuku, kote kote na posti kuku. Na ninapata wateja kutoka mbali mpaka Mtwara. Mimi niko Morogoro, lakini mpaka Mtwara napata wateja. Kama anaweza kuja kuchukua, naambia you come and collect. Kama hawezi basi. Kwa hiyo utafute soko kulingana na mazingira unayoishi. Lakini hawa broiler pia wanatofautiana bei kulingana na mazingira. Bei ya vyakula imepanda sana sasa hivi. Hakuna namna ambayo utamuuza kuku wako wa broiler shilingi 6,000, 7,000, 8,000, hakuna. Chakula kimepanda bei.
Kadiri kila kitu kimepanda bei, hakuna mtu asiyejua, mpaka vijijini wanajua kwamba bidhaa zimepanda bei. Kwa hiyo kila kitu kinabadilika. Kwa hiyo ukimfuga broiler wako vizuri, ukamwambia mtu huyu kuku shilingi 10,000, ananunua bila manunguniko. Kwa hiyo bidhaa yako kwanza iwe bora ili uweze kuuzika sokoni. Ukishakuwa na bidhaa bora, unaenda kutafuta masoko, unamwambia mtu nina kuku, akija kununua mmoja anamwambia na wenzie, akija kununua mwingine anamwambia na mwenzie. Kwa namna hiyo ndivyo tunapata masoko. Lazima uwe bora na lazima ujiweke kisoko. Usipokuwa bora, unazalisha kuku alafu unawalisha vyakula vya kisanii sanii ili tu kubana bajeti, huwezi kupata soko zuri. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata soko. Tumia sana mitandao. Unaona kwenye mitandao watu wanauza nguo online nini nini, na wewe uza kuku wako online, inawezekana. Hiyo ndio mbinu nzuri ya kupata soko lako. Kwa hiyo uchawi mkubwa kwenye ufugaji, uzalishe bidhaa iliyo bora ambayo wanunuzi, walaji wa hiyo bidhaa yako watakuja kuchukua bidhaa yako bila manunguniko. Mimi nauza kuku wengi. I say mimi nauza kuku wengi. Mtu anakuja ananunua kuku 150 kwa wakati mmoja. Sasa akinunua 150 kama anauza 10,000 10,000, akinunua 150 tayari na 1,500,000. Naagiza wengine, faida naenda kufanyia maendeleo yangu ya kifamilia. Umeona? Kwa sababu akija kuona anaona kuku wale bora. Mimi hapa nipo eneo la Kilombero, bondeni kabisa, lakini watu wanatoka Ifakara na magari wanakuja kuchukua kuku kwangu. Kwa sababu wanaona sio kwamba huko walikotoka mna wafugaji. Alishakuja akaona ubora wa bidhaa yangu. Hivyo ndivyo tunatafuta masoko. Ujitengeneze wewe, ujiweke wewe tayari, ujiweke wewe vizuri. Ukishajiweka wewe vizuri, ukajiweka sawa sawa na kuku wako wakawa vizuri, hautahangaika kwa habari ya soko. Napigiwa simu kila siku, watu wanataka kuku. Hata kama sina kuku, kama saizi sina kuku, lakini watu wanapiga simu kila siku. Na ninakazana kulisha kwa bidii sana ili kwamba niwape watu kitu kilicho bora. Kitu chochote wewe mwenyewe ukienda kununua dukani, hata uambiwe bei kubwa namna gani, kama kimekuridhisha, hautalalamika, utakinunua kile kitu na utakifanyia matumizi yake. Kwa hiyo ninawapenda sana, msisahau kusubscribe kwenye channel yangu, fuatilia masoko, andaa soko wewe mwenyewe, angalia eneo lako lina watu wa aina gani ili ufuge kuku kulingana na hao. Kama unaona hao 10,000 10,000 ndo wanatoka sana kwa eneo lako, fuga 10,000 10,000 wengi, 200 labda, alafu hao wengine fuga 100. Wakati ukiendelea kuwatangaza, unawatangaza bila aibu. My dear, mimi natangazaga biashara bila aibu. Hiyo ndo namna ya kutafuta pesa. Na uwe na lugha ya biashara pia kwa watu, then itakusaidia sana. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe. Twende kazi.